Na inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Sasa kuna msanii kutoka nchi jirani ya Uganda ambaye anajulikana kama Chameleone, na ni msanii ambaye amepata umaarufu zaidi Afrika Mashariki na vilevile dunia nzima kwa ujumla kutokana na umahiri wake wa utunzi wa mashairi na vilevile ile hali ya kuimba. Sasa msanii huyu alikuwa mgonjwa ama alipata maradhi, na ni maradhi ambayo unatokana na unywaji wa pombe kupitiliza. Hii ni kutokana na information ama habari ambazo zilikuwa posted kwenye mtandao wa kijamii na mwanawe ambaye anajulikana kama Abbas. Abbas alisimulia maisha babake mzazi na akasema kuwa kile ambacho kinaathiri zaidi afya babake mzazi ni ulevi wa kupitiliza. Sasa ishu hii ilifanya wengi wakamkashifu kijana huyu wakisema kuwa so vizuri yeye kumwongelelea babake hivyo. Lakini wengine pia walikuwa wanasema yuko tu sawa zaidi, kwa maana yule ni mtu mzima ambaye ana uhuru wa kujiamulia. Sasa kuna mwanadada fulani ambaye anajulikana kama Juliet Zawed ambaye ni raia wa nchi jirani ya Uganda, ambaye pia ni entrepreneur, yani mjasiriamali, na ni mwanadada ambaye ana following kubwa zaidi kwenye mtandao wa Instagram. Sasa ni mwanadada ambaye pia ana ushikaji wa karibu sana na msanii ambaye anajulikana kama Chameleone. Sasa mwanadada huyu ndo aliamua akamchukua Chameleone na kumpeleka nchini Marekani kupata matibabu zaidi. Sasa kulingana na zile picha ambazo amekuwa akiposti, inamaanisha kuwa ama ni ishara tosha ya kuwa Chameleone ameshaanza kupata afueni. Jamaa ambaye alipelekwa nchini Marekani ndiye angalau apate matibabu kutokana na ile hali ya yeye kuathirika kiafya na ni matumizi ya pombe kupitiliza. Sasa kuna video kadha wa kadha ambazo zinakuwa posted kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Juliet Zawed ambaye ni mjasiriamali raia wa Uganda, lakini anapiga mishe zake nchini Marekani. Sasa siku ya jana alikuwa ameposti video moja wakiwa na Chameleone katika sehemu fulani ambapo ni kama walienda kununua viatu. Sasa akaandika hivi, shoe game, friendship is a million moments put together, akaweka emoji za makopa, alafu akaweka hashtag Jose Chameleone, hashtag Christian Louboutin. Sasa ni video ambayo imeibua hisia mseto. Wengi wanampongeza, wanamwambia mwanadada huyu asante sana kwa kuokoa maisha ya legendari wetu ambaye anajulikana kama Chameleone. Alafu wiki moja iliyopita pia akaposti picha moja ambapo wamekumbatiana na msanii Chameleone, akaandika every day is a second chance. Bana, sasa ni picha ambayo pia wengi walishobokea. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Top Boy M Official ameandika my daddy, alafu akaweka emoji za makopa. Mwingine anajulikana kama Kamu Lama amesema we got live it right. Bana. Alafu pia wanapiga tu mishe nchini Marekani, kutembea tembea tu kumuonyesha Chameleone, yani kumweka katika mazingira rafiki ya kuhakikisha kuwa jamaa amepata nini? Amepata afueni. Alafu baadaye tena wiki moja iliyopita akaposti video moja wakiwa katika sehemu ya maburudisho, yeye na Chameleone, akaandika you and I are more than friends, we are like really small gang. We've been friends for so long that I can't remember which one of us is the bad influence. Alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye anacheka, akaweka hashtag Jose Chameleone, hashtag friendship, hashtag care, hashtag weasel, hashtag love, alafu live your best life, hashtag love is love, hashtag never giving up, hashtag. Sasa ni mwanadada Juliet Zawadi akiwa pamoja na msanii ambaye anajulikana kama Chameleone. Jamaa alienda kupata matibabu nchini Marekani kutokana na yeye kutumia pombe kupitiliza. Sasa inaonekana kuwa msanii huyu amepata afueni, kwa maana zile video ambazo zinakuwa posted na mwanadada huyu ambaye alimwalika ama alimpeleka nchini Marekani ndio angalau apate matibabu, ni video ambazo zinaonyesha kuwa kuna matumaini katika maisha ya msanii huyu kutoka nchi jirani ya Uganda, muite Jose Chameleone. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.